Kuna watu wameshaachana mpaka talaka zimeisha, lakini bado wapo kwenye ndoa. Wapo. Mtu anakwenda kutafuta uchochoro kwa shekhe, anadanganya danganya, na shekhe pengine na yeye hafanyi uchunguzi wa kutosha, anamwambia bado mkeo, anakwenda kufanya naye zinaa. Au pengine shekhe kasogezewa kidogo, basi anatoa fatwa kwamba yafaa wewe kukaa naye huyu. Watu wanakwenda kufanya zinaa. Huyu mzinifu nambari 1. Mwingine anakwenda kuivunja ndoa ya mtu kwa maksudi, kisha anaoa yeye, anaoa, anakwenda kuzaa watoto. Wenyewe wakijiona wanajiona wako kwenye ndoa, huyu hana ndoa, anafanya zinaa. Mzinifu namba 2. Amekataa Rasulullah sallallahu alaihi wasallama ndoa ya mtu aliyevunja ndoa. Tunaelewana? Mwingine pengine aliacha mke kaolewa. Sisi wanaume tulio wengi sana tuna roho mbaya kwa wale watalaka wetu tuliowaacha, hatutaki waolewe. Wengine hufanya na ushirikina, wengine hupita wakitia fitna ili asiolewe. Kila siku wamuone yuko vile vile tu. Tabia hiyo tunayo. Basi ikitokezea amepata mtu wa kumuoa, hizo fujo zake hazisemeki. Asubuhi kapeleka watoto, saa 3 za usiku kaenda kuwachukua. Kesho kutwa saa 8 apeleka watoto, saa 4 za usiku anakuja kuwachukua. Mara kupiga simu, watoto wako huku washakunya huku, njoo usafishe. Yaani amwita mke wa mtu aende kwake yeye, eti akasafisha watoto wake wameharibu. Mpaka yule mwanamume anaona shida hii ya nini, mie nimesamehe, anakwenda anaoa. Wenyewe sasa hapa hawaachani tena, bibi bwana, kwa sababu shetani ashawatengenezea mazingira ya kuingia katika zinaa. Watoto wengi tunawaona mitaani wako wa design hizo. Tunaelewana? Huyo mzinifu nambari 3. Mwingine ameacha talaka mpaka zimeisha, kisha atafuta rafiki yake, kantolee muhalili. Sawa, ukaa naye siku 3 tu, kisha umuache. Na rafiki na yeye anakubali, anakwenda kutoa muhalili, anakaa naye siku 3. Wengine wanagoma, hawaachi tena, inakuwa vita na vurugu na hasama, si ndio? Sitaki kuzungumzia hayo. Mwingine ana siku 3 anaacha, jamaa anakwenda anaoa. Mzinifu nambari 4 ni huyu. Tunaelewana? Hebu twende tukafanye tathmini kwenye familia zetu. Kuna watu wangapi wa design kama hizi tulizozitaja? Kafanye uchunguzi, utakuta kama hajaacha talaka 3 zimeisha, halafu kazunguka zunguka, kapenya penya, kapata uchochoro, sawa, basi ametolewa muhalili au amevunja ndoa. Hayo ndio maisha tunaishi. Hiyo jamii ndio tuliokuwa nayo, tunaishi hivyo. Ni wachache sana ndio ambao wako kwenye ndoa. Hayo unafikiria watoto wa zinaa watakuweko wangapi?
Ikiwa hawa ni watoto wa zinaa, unafikiria wewe jamii hii itakuwa jamii ya design gani? Allah atusaidie, Allah atusaidie, tufanye na marekebisho, tuache ubishi. Jamii yetu ni mbovu mbovu mbovu, inahitaji itengenee. Sisi wenyewe tunakuja misikitini, lakini tuna roho mbaya, hatuna insafu, hatuna uadilifu. Hata mashehe pia wamekosa uadilifu. Hata akikosea mwenzake, kumkosoa kwake ni kumkosoa kwa kumdhalilisha. Maana mpaka wao wamevurugwa, jamii imewavuruga, wanaona wanafanya sawa, kumbe si sawa. Inahitaji kufanyiwa marekebisho. Sasa nguvu zetu tuelekeze kwa jamii, ndio nguvu zetu zinatakiwa kuelekea huko. Kwa anasema hii bwana, huwa sabili tabi'i, ndio njia ya kitabia, litakwini al-usra, kwa ajili ya kutengeneza familia, wa baqa'il jinsi albashari, na kubakia ile jinsia ya kibinadamu. Lazima kupatikane ndoa. Hakuna ndoa na ile jinsia ya kibinadamu itakuwa haipo, patakuwa na watu tu, lakini binadamu hawatakuwepo. Maneno ya Swahili wasema watu wengi lakini binadamu wachache. Kwa hiyo ili kupatikane jinsia ya kibinadamu iliyokuwa sahihi, jamii iwe jamii ya sawasawa, lazima kupatikane ndoa, tena ndoa sahihi. Wengine wanaoana na mimba, wengine wanaoana na mimba. Kwa mujibu wa sheria ya kifikihi haifai mtu kumuoa mwanamke mwenye mimba, hata kama mimba ile kamtia yeye, haifai. Watu wengine hufanya ujanja, atamuoa akishazaa atakuja muoa tena. Sasa muoa tena vipi na ashamuoa? Hamjaona nyie mtu anaolewa alafu anakuja kuolewa tena? Maisha tunayoishi ndio haya ndugu zangu, tunaishi kwenye jamii hii, pamoja na kwamba tunajiona wenyewe maswahaba sawa, ila hii ndio jamii tunayoishi nayo. Waqad raghiba fihi alislam waja'alahu min sunnatihi, na anasema kwa hakika imependelea Uislamu kwenye jambo hilo. Waja'alahu min sunnatihi, na Uislamu umefanya kwamba ndiyo utaratibu wake, utaratibu wa Kiislamu, ili papatikane familia, mwanamme fulani amuoe mwanamke fulani, sawa eh? Faqad jaa fil hadithi sharif, imekuja katika hadithi sharif, imekuja yasema, ya maashara shabab, Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia vijana, enyi makundi ya vijana, man istataa minkumul baata, aliye na uwezo wa baata. Mashehe wakatofautiana baata ni nini? Wengine wakasema ni uwezo wa kiume, wengine wakasema ni zile huduma ambazo anatakiwa mwanadamu azitoe kumpa mkewe. Mimi nasema zote mbili zatakiwa. Ikikosekana moja, basi hiyo ndoa itakuwa na mtihani kwa kweli. Kama hiyo ya ndani haipo itakuwa mtihani, na kama hiyo ya nje haipo pia itakuwa mtihani. Zote mbili zinatakiwa, sawa. Lakini sasa tusitengeneze mazingira ya kufanya mpaka ndoa ikawa ngumu, kwa sababu unaona baata yake huyu ni ya mlo mmoja, kwa hiyo simpi mke. Huo huo mlo mmoja we mpe tu. Allah anasema ikiwa nyinyi maskini atakupeni utajiri, kwa hiyo mpe tu. Ndiye mwenye nguvu na ndiye mwenye uwezo Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni tajiri, sawa. Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati Almatin. Ndio mtoa riziki, kisha ana nguvu zilizokuwa madhubuti. Na kwa kuwa amebeba jukumu hili lazima awe na nguvu madhubuti. Maana yake kama hana nguvu madhubuti, jukumu hili la mshinda la kutoa riziki. Usinitanie, sijapata kula mimi siku mbili. Siku mbili sijapata kula, usinitanie. Anaenda vita mtu, lakini wanaenda wapi vita? Wakati aliyemiliki ana nguvu madhubuti, waanzia wapi kupambana naye? Huna. Wewe unaonaje kama ingekuwa mie ndio nimepewa fungu wa riziki, halafu naambiwa wewe sikupe siku nne, na unajua kwamba Sele ndiye ambaye amenizuia mie nisipate riziki leo ya nne, unaniacha? Si tunapigana, ndio tunapigana, tunauana. Unafikiri kwa sababu gani? Kwani unafikiria hiyo tu, hakuna nyingine? Ili tutulie basi tutengeneze mseto na sisi tuwe tumo tupate kidogo. Shapata kidogo, basi ashaisha sasa. Lakini peke yenu tu hamna. Kidogo kidogo.